Karibu katika kipindi cha Yesu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Na katika sehemu ya leo tunaendelea kutafakari habari ya umuhimu wa kuwa na upendo wa tendo na sio upendo wa neno au upendo wa ulimi. Upendo wako mbele za Mungu unapaswa kuwa upendo wa matendo. Na moja kati ya matendo muhimu sana ya upendo ni kutoa. Moja kati ya matendo muhimu sana ya upendo ni kutoa. Kwa hiyo tutajadili habari za tendo hili muhimu sana. Ili ufurahie kukaa uweponi mwa Mungu, lazima uwe tayari kutoa. Yeye mwenyewe Mungu ni mtoaji. Kwa hiyo unapokaa uweponi mwake, na wewe wapaswa kutoa. Kila anachokifanya anajitoa, anatoa alivyonavyo kwa ajili yetu, na wewe unatoa. Kimsingi vyote unavyotoa ni yeye amekupa. Kikubwa unabaki nacho wewe, kidogo unatoa kuonyesha upendo kwake. Sasa nataka nikuonyeshe matendo machache kwenye Biblia yatakayokusaidia kuwa na upendo wa matendo, hasa kwenye eneo la kutoa kwa ajili ya Mungu, ili uweze kukaa uweponi mwake. Vitu unavyotoa ni muda, mali na mwili wako. Muda, mali na mwili wako. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22, kitabu cha Mwanzo sura ya 22, na kabla hatujasoma tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa neema kubwa ambayo unatupa siku kwa siku kusikia neno lako, na hasa ndugu huyu ambaye anatoa muda wake kila asubuhi kusikiliza neno lako. Ninaomba baraka yako iwe juu yake, ukampe nguvu ndani ya moyo wake, uikuze imani yake na mahusiano yake yeye na wewe yakawe imara zaidi, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia, ninakusomea katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22 aya ya 12. Tunaona namna ambavyo sura nzima inaeleza habari ya Ibrahim kumtoa Isaka, na aya ya 12 tunaona majibu ya malaika wakati Ibrahim anataka kumchinja Isaka kama sadaka ya kuteketezwa. Tunaambiwa akasema, usimnyooshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Tendo hili linatufanya tuone mlango mwingine wa mahusiano unaofunguka kati ya Mungu na Ibrahim. Ibrahim alimfahamu Mungu kama Mungu anayetimiza ahadi. Alimfahamu Mungu kama Mungu anayetoa. Kwa hiyo hata alipoombwa atoe, alitoa kwa moyo mkunjufu. Wengi huwa tunasema alitoa sadaka inayouma, lakini Biblia haijatuandikia kwamba sadaka hii ilimuuma. Haijatuandikia alizungumza na nani kukubaliana wamtoe mtoto, wala mke wake, wala Biblia imetuambia tu aliambiwa atoe sadaka, alafu asubuhi na mapema akaamka kwenda kufanya. Sasa jambo unaloliamkia alfajiri ni jambo ambalo unalipenda. Safari ikiwa ni nzuri, unasafiri mahali ambapo ni pazuri, unataka kwenda, unaamka mapema hata kabla ya muda sahihi. Kwa hiyo tunapoambiwa akaondoka alfajiri, manake jambo hili hakulifanya kwa moyo uliokunjamana. Na hata mstari wa 12 unatueleza wazi, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa hiyo Ibrahim alikubali kumtoa yule mtoto kwa moyo. Sasa haya ndiyo matendo ya upendo, sio maneno tu kwamba Mungu nakupenda, alafu inafika kwenye tendo la upendo hakuna tendo. Ibrahim anapenda, na kwa sababu ya kupenda kwake kwa matendo anafungua mlango mwingine wa maisha na Mungu. Na hapa ndipo tunapoona Mungu anakuja kudhihirika kwake na kukaa naye kwa namna ya tofauti ambayo hakukaa naye hapo kwanza. Ibrahim anapata mlango mpana wa kukaa kwenye uwepo wa Mungu.
Ukisoma aya ya 16 tunaambiwa maneno haya, anasema hivi: akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahim akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahim akakaa huko Beersheba. Unaona namna Mungu anavyojidhihirisha. Baraka za mataifa yote zikafungwa kwenye uzao wa Ibrahim kwa sababu ya tendo la upendo. Amekubali kumpenda Mungu kwa matendo, na Mungu anakuja kukaa kwake. Anaweka mambo yake mengi kwa Ibrahim, mambo ya vizazi vingi vijavyo anayaweka ndani ya mtu mmoja. Sisi tumehangaika kupenda na kutafuta mambo ya ulimwengu huu, alafu tunapoteza nafasi ya kukaa na Mungu anayeweza kutupa mambo mengi. Anahitaji masaa 3 na wewe ili akupe hiyo miaka 10 unayoitafuta katika siku nzima. Sasa wewe unamnyima masaa 3, unahangaika kutafuta hii miaka 10 kwa akili yako mwenyewe, matokeo yake unajikuta unakosa vyote. Anahitaji saa moja kukaa na wewe, anahitaji siku moja katika siku nyingi upate kufunga na kuomba na kusali, lakini unamnyima hata hizo, hutaki kumpa hata hizo. Hutaki kumpa hayo masaa 12 ya kufunga na kuomba, hutaki kumpa hiyo wiki moja ya kushiriki matukio ya kiimani, ya ibada, hutaki kutoa, alafu unang'ang'ana kupigana na kuhangaikia mambo ya miaka mingi ambayo unajikuta yamepotea. Fikiri kama Ibrahim angeendelea kumng'ang'ania mtoto, baraka zote ambazo zimewekwa kwa ajili ya mataifa zisingepita kwake. Lakini kwa sababu ya upendo wake kwa Mungu, alionyesha tendo la upendo, akajitoa, akatoa mwanaye wa pekee. Ndipo tunaona Mungu anadhihirika kwake na kumpa baraka na kumpa miaka mingi yenye neema mbele yake. Sasa na wewe ndugu yangu, ukitaka ufaidi maisha haya, uone raha ya maisha haya, uone nguvu ya maisha haya, lazima ujifunze kukaa uweponi mwa Mungu kwa namna ya upendo. Na moja kati ya tendo la upendo ni kutoa. Unazo mali, umepewa mwili, umepewa nguvu, umepewa akili, vyote hivyo, muda wako, kubali kuutoa kwa ajili ya Kristo. Ukisoma katika waraka kwa Warumi sura ile ya 12, waraka kwa Warumi sura ile ya 12, tunaandikiwa maneno haya. Anasema hivi, basi aya ya kwanza, Warumi 12 aya ya kwanza, basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Tuwe tayari kuitoa hata miili yetu kwa namna ya kuabudu. Kuna wengine ni wastaarabu sana, hata kuitoa miili yao kucheza kwa Bwana imekuwa ni shida na ni changamoto. Mungu anahitaji mpaka miili yetu tuitoe kwake. Ndio sadaka kubwa tunaweza toa. Wengi tumeweka fedha, wengi tumeweka mali, tukasahau miili. Mwili wako ni sadaka kwa Bwana, utoe kwa ajili yake, jitoe kwa ajili yake. Anasema kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo na wewe uwe tayari kujitoa kwa muda, uwe tayari kujitoa kwa mali, uwe tayari kuutoa mwili wako kwa ajili ya Kristo, na utaona neema ya Mungu ikifunguka kwako, utaona baraka za Mungu zikisimama pamoja na wewe, utakaa uweponi mwa Mungu wakati wote, na utamwona Mungu akikushindia katika mambo mengi hata usiyoyatarajia, zaidi ya mipango unayoiandika, zaidi ya mambo unayojicholea katika ramani zako kwamba utayafikia na kuyafanikisha. Utaona Mungu anakufanikisha zaidi ya hayo. Mungu akujalie kuwa na siku njema na baraka yake iwe pamoja nawe. Amen.